In infrastructure. We still don't have enough roads. We don't have a good airport. Our railway is not complete. Our ports are not proper. We need to invest close to 1.5 trillion shillings to do our roads and our other infrastructure. Many of you mtashangaa hii pesa itatoka wapi? Mungu atatupatia. We are going to get money to transform this nation. Leo, unajua, as I talk to you today, ile contracts tumesign ya affordable housing, markets, hostels, nini hiyo yote ni bilioni 650, 650 million, na hatujakopa pesa ya mtu, pesa yetu tumetumia tu akili. Tumetumia nini? Tumetumia akili, sawa sawa, na neema ya Mungu. Sijui kama tunaelewana. So unajua, nilizungumza wakati mmoja, nilikuwa nimeenda kule Ethiopia, nikasema in the process ya kwamba tuko na program ya housing na nini na nini, we have done contracts of $4 billion. Oh, watu wakanipigia kelele, oh, hiyo ni uongo, hakuna maneno hiyo. It is happening in our own country, my friend. Fungua macho. Because you see, there's people who are so negative. They don't believe in their country. They don't believe in themselves. They don't believe in God. They believe in nothing. Huh? Sijui kama, so really, hiyo ni jambo moja lazima tufanye. Barabara haitoshi. Bado tunasumbuana, barabara hapa kidogo, barabara hapa kidogo. Ndio nimeambia wizara, we are designing and prioritizing 28,000 new kilometers of roads to be built in the next 7 years. Tangu independence tumejenga barabara ya lami kilomita 20,000 for 60 years. In the same 60 years, Japan imejenga barabara ya lami kilomita milioni 1. Mnajua tofauti ya milioni 1 na 20,000? Eh? Na sio ati wako werevu kutuliko, ni vile tu wako na mpango and they have the leaders to drive it. So, but we still have a huge deficit. Nikienda nikikuja Maua, watu wananiambia, oh, barabara mheshimiwa iko mbaya, barabara ile, barabara ile, barabara ile, which is true. Na ndio tumekubaliana. Meanwhile, wakati sasa tuna as at the moment tuko na almost 6,000 kilometers ya barabara tunajaribu kuzikamilisha so that by next year, God willing, ndio tuanze sasa hii 28,000, tuone vile tutaisukuma, na tuko na vile tumepanga. Mnanielewa? Kwanza nimeambia my deputy hapa, hii kuna bridge hapo imesumbua sisi na nakumbushwa kila siku, inaitwa Nithi Bridge. Hiyo Nithi Bridge contractor amefika, ako kwa hapo, na tumemwambia hiyo Nithi Bridge we will build a modern bridge there. Eh? Si ulionyeshwa design, eh? Kabisa.
Just waiting for early estimates.
Yeah.
Was going to take 33 acres to be suspended for
Very good. Sasa najua saa zingine ni mzuri kuwa na msaidizi mwenye amesoma kukuliko. So wakati waliniletea design hii nika approve, lakini nikamwambia pelekeni kwa DP aende profesa mwenyewe asahihishe sasa. Eh? So hiyo maneno inasonga namna hiyo. And vile vile kwa mapenzi ya Mungu, either end of this year or early next year, tunataka kuanzisha dual carriageway ya kutoka hapo Makutano mpaka Maua. Eh? So hiyo maneno inasonga namna hiyo. And vile vile kwa mapenzi ya Mungu, either end of this year or early next year, tunataka kuanzisha dual carriageway ya kutoka hapo Makutano mpaka Maua. Eh? Si ndio? Ama mnatakaje? Eh? Eh? So kwa sababu mmeona tumeanzisha hii ya kutoka hapa Rironi tunapeleka mpaka kule Mau Summit, alafu baadaye pia early next year tutaanza from Mau Summit huko iende mpaka Malaba, so that we can connect our country and all the other things that we are doing. Jambo la pili ambalo lazima tufanye ni kuhakikisha kwamba tuko na stima ya kutosha. At the moment, stima ile tuko naye Kenya ni kidogo. We have only 3,000 megawatts. 3,000. Nilienda kufungua dam moja hapo Ethiopia. Dam moja iko na 5,400 megawatts. Dam moja. Yetu Kenya hii mzima hii yote 3,000. So we have a problem. We need at least 10,000 megawatts. Kama tutaendesha ile transformation, technology is going to use a lot of energy. Industrialization, manufacturing, value addition is going to use a lot of energy. We cannot develop our nation with the energy that we have. We've done well kwa kuconnect electricity. When we started with President Uhuru in 2013, we had 2.3 million households. Now we are at 11, almost 11 million households. Imebaki tu kidogo, maybe 2-3 million tufikishe stima kwa almost everywhere. But the energy we have is not enough. So hapo we need to do that. Hapo inahitaji investment ya almost $10 billion, maybe that's about 13, 14, 1.3, 1.4 trillion. Ndio mmesikia nimefanya hesabu how much money we need, kwa sababu guesswork ni kitu mbaya. You must know where you are going, you must cost it. Ama namna gani? Yes. Ndio isikuwe karata ya guesswork ya pata potea. You must know exactly kutoka hapa tutafika pale na tutafika huko namna gani. And then number three, we need to make sure that we finish with the problem of food insecurity in Kenya. Unajua mahali tumefika with the population we have, rain-fed agriculture imefika the maximum. We now need to move to irrigation. We need to use 80% of Kenya that today is producing nothing in our other areas. So water harvesting, we want to, you have heard me say we are building 50 new mega dams, including High Grand Falls Dam yenye iko hapo Hapo between Tharaka Nithi and Kitui, si ndio? And many others, so that tuweze kuzalisha chakula ya kutosha, tufukuze njaa completely, na tutumie kilimo kudrive economy ya Kenya vile vile. So these are the three things we must do in the next 7 years. Mungu atatujalia. We have already begun raising the money. Niliwaambia it is going to cost us 5 trillion. Mnanielewa? 5 trillion. Na itapatikana kwa mapenzi ya Mungu. Tayari tumeanza hiyo safari ya kutafuta 5 trillion. Kufikia mwezi wa 4 hivi mwaka huu tutakuwa na pesa ya kutusaidia kufikisha nusu ya hiyo 5 trillion by in another 2 months. So sisemi kitu mimi sijui. Pangana. Nitawaeleza vile tutafika. Si niliwaambia tutafanya program ya housing, mkaniita Zakayo. Leo go to any part of Kenya, from Nairobi here, go to Kiambu, go to Nyeri, go to Meru, go to any part of Kenya, you will find manyumba inajengwa, masoko inajengwa, hostels inajengwa, and we are changing our economy. Construction industry has grown by 10% in the last 2 years because of affordable housing. So that is how we are going to change our nation. And I am talking to you like this because you are not just citizens, you are also Christians. And apart from doing what you are doing as citizens, you also pray. Si namna hiyo? So that Mungu atujalie ile mpango yote tumepanga tufaulu. Mwisho, neno la Mungu linasema a good man leaves an inheritance for his children. Si namna hiyo? Yes. Shida tumekuwa naye Kenya ni shida ya savings. And I remember when we came into office with President Uhuru under his leadership, tukasema wacha tubadilishe sheria, tukue kama nchi zingine so that we save. Because if you don't save, economists tell us investment is a function of savings. You cannot invest what you have not saved. Si ndio? So tumebadilisha that sector as well. Today we are in a good place. We are saving more. I just want to assure the country, to assure you as citizens of our nation, that the way we are now saving, in another 10, 15 years, we will be borrowing all our money for development from our own sources here in Kenya. Hatutakuwa tunaenda China, sijui tunaenda wapi kukopa pesa. Shida tumekuwa naye ni sisi pesa yetu tunakula tunamaliza. Chinese wana save, alafu tunaenda kukopa pesa yao, tunalipishwa interest, tunakuwa sisi ndio wajinga. Mnanielewa? Mumesikia Biblia inasema the borrower is a slave of the lender. Ama? So we don't want to be slaves of anybody. So tunashukuru sana. Mimi nafurahi sana. I needed to tell you this because I am your employee. Na unajua lazima mtu aripoti ile kazi alipatiwa amefikisha wapi. Si ndio? Si mlinipatia kura zenu, mkanipatia kazi. Si lazima niripoti hiyo kazi mlinipatia imefika wapi? Yes.
And we want to work together. Please, tushirikiane. Mwisho kabisa, kuna mambo Presiding Bishop ameniuliza. Tuko na deni yenu ya university yenu. Sisi tuliwaletea kama serikali wanafunzi, mkawafundisha, hatukuwalipa. That is the truth. Si namna hiyo? Na kwa sababu hiyo tuko na madeni ya universities almost 120 billion. So wakati nimekuja nikasema kwanza, inasemekana ukikutikana umefika umeingia kwa shimo, kitu ya kwanza unafanya you stop digging kwanza. Unawacha kwanza kuliko, because the more you dig the more unazama. So nikamwambia hao watu, please wacheni kutuma wanafunzi kwa ma university so that we stop digging, ndio tujue hii shimo tuko naye tutatoka namna gani. So nimeongea na hawa viongozi, nimekubaliana na wao mtaratara kiasi vile tutapangana. Nimewaambia tafadhali mnipunguzie hii deni kidogo ndio nilipe, na karibu tumekubaliana. So mwezi wa 6 hivi nitapanga vile tutalipa kiasi ya deni yenu ya university. Naona Vice Chancellor ndiye anapiga makofi zaidi. Ndiye ako na shida. So we will pay you. I will at least look for maybe 2 billion shillings to lipe. And then we see. Lakini mtakubali kunipunguzia hiyo deni. Wewe unasikia bwana Vice Chancellor? Mtakubali tutaongea. Na mimi najua tutakubaliana. Si namna hiyo? Mumeniuliza pia ya kwamba tuko na properties ya kanisa ambazo Mombasa kuna property imejaa squatters, kuna shamba ingine hapa Mathare North hapo. So nimeambia wizara watafute namna, pengine haitawezekana kuondoa wale watu, so tutawatafutia pesa tuwalipe, ndio mtaenda kujipanga kivingine, si ndio? Oh, I will organize, and I have already connected the necessary people to go and organize so that they give me a report shortly. Vile vile mumetuuliza tusaidiane pale kwa mahospitali, especially oncology, ile President Bishop amesema. Nimeongea na wizara yetu, so tutawaongeza katika ile program ya serikali ambayo tutawapatia equipment ya hiyo oncology, kwa sababu tutasaidiana kulipa through SHA, so we will know how to do it. Pia mumeniuliza ya kwamba tuwe na strategic relationship so that mahali tunaweza kuwasaidia kama serikali na mahali mnaweza kutusaidia kama kanisa, tuwe na mwongozo mzuri so that we can synergize, because we are not competitors, we are partners, so that we can create more synergy, and especially on matters to do with education, on matters to do with health, peace building, community engagement, young people. You are training some of the best nurses in Kenya at Kenya. We want to see how we can leverage on the expertise that you are building to support our universal health program, and also for us to give opportunities for young people from your training institutions to work, not just in Kenya, but also as a global workforce. So tutashirikiana pamoja na nyinyi kwa hiyo maneno. Mumeniuliza ya kwamba pia tuweze kusaidiana kufikisha neno la Mungu mahali haijafika.
Na kufikisha neno la Mungu kwa wale ambao hawajafikiwa. And I have given a small proposal to the presiding bishop. Kuna mahali nimeenda katika Kenya na kuna watu wameniambia, tafadhali tunataka kanisa ijengwe hapa kwetu ndio tumjue Mungu. Nimewaeleza some of the parts na tumekubaliana tutashirikiana katika hiyo kazi ya mission. Yes. Kwa sababu hata na mimi najipanga, nikimaliza hii kazi ya rais, mnajua mimi nimesema nitakuwa evangelist. So nyinyi mtangulie nimalize hii kazi, alafu tutafuatana huko twende tufanye hiyo kazi ya evangelism, si ndio? So on the mission space, I have agreed to support the mission. Na wale wa missionary, wale wanaenda kufikisha neno la Mungu, mtafanya sehemu yenu, nitawaongezea milioni 20. Tafadhali ndio mufikishe neno la Mungu kwa masikio ya wale ambao hawajasikia, si ndio? Let us support the mission work. It's a very important assignment. Neno la Mungu linasema watasikia aje kama wajaambiwa, si ndio? So tunataka mtu ya kwenda kuwaambia, si ndio? Kwa sababu wasiposikia watatulaumu, hamkuja kutuambia. So tumezama kwa sababu yenu. So we want to see how we can do that. Na kwa sababu pia mumekuja mkaniuliza, mimi pia nawauliza, Munisaidie mambo matatu. Sio ile mnafikiria. We have a serious challenge of drug abuse, alcohol abuse. It is destroying our children. It is destroying the next generation of Kenyans. It cannot be done by the state alone. We can use the law, we can use all the other interventions, but there is a moral issue that the church must address. Please, that is my ask of the Methodist Church. The mentorship of our children, the mentorship of our young people, the moral character of the young people of Kenya. Parents, the church, we must step up because there is a responsibility there that is required of all of us. Yeah, nawaomba hapo. Ya pili, nawaomba hiyo kazi ya mission. Hiyo kazi ya mission ya kufikisha neno la Mungu kwa sehemu za taifa letu la Kenya. It is easy for people to stay in the comfort zone. Tuko na kanisa yetu hapo Lavington, iko na public address, iko na air condition, iko na maneno yote mzuri. We don't want to be comfortable around there. We want to think about those. Kwa sababu kuna watu wengine wali sacrifice ndio neno la Mungu likatufikia. We must sacrifice also for those who hawajafikiwa na neno la Mungu. Si namna hiyo? Alafu ya mwisho ni kuwaomba maombi. Muombee taifa letu la Kenya, muombee viongozi wote wa taifa letu la Kenya, lakini zaidi mniombee.
Si mnajua maneno ya Wagalatia? Galatia 6 mstari wa 9 na 10. Anasema mkipata nafasi muwaombee, muwatendee mema watu wote. Lakini zaidi mniongeze hapo kwa zaidi. Mniongeze hapo. Si ndio? Yes. So otherwise mimi nawatakia heri, nawatakia baraka ya Mungu. Asanteni sana kwa urafiki wenu. Asanteni sana kwa ushirika wenu. Asanteni sana kwa kunitembelea. Mkirudi nyumbani jameni, msalimie watoto wenu. Msalimie familia zenu. Ya, msalimie familia zenu na sehemu mnakotoka, na Mungu awajalie kwa yale yote mmetarajia na kupanga kama kanisa na kama wananchi wa taifa letu la Kenya. May God in his own grace and abundance give you all the desires that you need for the church and for yourselves and for our nation. Kwa hivyo